Wanaharakati na wadau kutoka taasisi za kiraia wamehimiza Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambao ndio wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kutoa na kuweka wazi kanuni za uchaguzi zitakazosimamia uchaguzi huo kwa mwaka 2024 ili wananchi wazijue mapema na kujiandaa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo. Juliet Robert na taarifa zaidi.
Ni siku ya pili ya kongamano la kitaifa la mtandao wa wanawake katika katiba, uongozi na uchaguzi. Baadhi ya wadau walioshiriki wakatumia jukwaa hilo kuishauri serikali kuhusu kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kanuni za uchaguzi hazijatoka, hatujui zinasema nini kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa tuanzishe programu za vipindi kudai waziri wa TAMISEMI atoe kanuni, wadau tuzione, kama zinakiuka masuala ya usawa wa kijinsia tuzipinge.
Waathirika wakuu kama kanuni zinachelewa ni wanawake. Na sisi wenyewe hatutaweza kutoa ujumbe mahususi wa kusaidia wanawake au kutumia vyombo vya habari kuhamasisha kama kanuni hatujakuwa nazo.
Maoni hayo ya wadau yanaungwa mkono na mtandao wa wanawake katika katiba, uongozi na uchaguzi, ambao katika tamko lao pamoja na mambo mengine wametaka kanuni hizo kuwa shirikishi.
Taratibu za kuongoza uchaguzi wa serikali za mitaa uwe wazi, ushirikishi na ujumuishe masuala jinsia, ikiwemo makundi ya wanaoishi na ulemavu.
Tunahakikishaje kuhakikisha kwamba kanuni zitakazotolewa na waziri za uchaguzi wa serikali za mitaa nazo zinakuwa na vifungu ambavyo vinapinga masuala ya ukatili dhidi ya wanawake wakati wa uchaguzi? Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha hilo linafanyika.
Kando na hayo, ni upi wito kwa wanawake wanaopigiwa chapuo kwenye kushiriki uchaguzi unaotarajiwa kufanyika?
Mnakaa na hawa wamama wa vyama, tunaomba mtusaidie kuwakumbusha tupo wanawake wenye ulemavu, na tunapokwenda pale mbele zao kuonyesha nia zetu za kugombea, wasitusogeze pembeni, bali watufundishe au watuweke vile wanavyotaka tuwe, na waone uwezo wetu watuchague.